Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tutakumbushana kuhusiana na tabia ya kutowalaani watu. Jiepushe. Ihdhar ya akhi almuslim an takuna la'anan. Jiepushe na sifa ya kuwalani watu. Sio sifa nzuri, haipendezi. Kila mtu akikosea kidogo tu Allah kulani. Kila mtu akikosea akitereza tu Allah kuangamize. Na hasa kwa wazazi, wazazi mwokopeni Allah tabaraka wa taala. Wazazi, Allah amewapa fursa, Allah amewapa uwezo. Mzazi, dua yako wewe mzazi Allah anaikubali 100%. Kwa nini hautumii hii fursa uliyopewa na Allah ya kuombea dua njema watoto wako? Mzazi unakuwa laanan, ni kuwalani mpaka watoto wako uliozaa mwenyewe unawalani. Wallahi, ukiangalia sababu ya mzazi kumlani mtoto, wallahi ni tafe, sababu ya kipumbavu, haina kichwa wala masikio. Subhanallah. Yani mzazi akimwambia mtoto afanye kitu fulani, mtoto akikataa kidogo tu mzazi anamlani. Tena wakati mwingine mzazi anakuambia mtoto wa haramu, wakati anajua kwamba amemuoa mama yake ni mtoto wa halali, ati mtoto wa haramu. Allah kulaani, Allah jalie usifanikishi chochote katika maisha, Allah kuteremshie mabalaa yote duniani, uhangaike uhangaike na wala usifanikishi katika jambo hata moja. Haifai ndugu zangu katika imani mambo kama haya. Allahu akbar. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu warḍa, katika hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi, anasema ya kwamba ma kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama au lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la'anan wala sababan. Hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kuwalani watu, la'anan, eti anawalani watu, sio desturi yake. Au mwenye kuwatukana watu. Subhanallah. Kuna baadhi ya watu wallahi, watu wazima, yani ana matusi ya nguoni hauamini. Kumbe ndio mama fulani alivyo, kumbe ndio mzee fulani alivyo na matusi, hajakuwa tu. Hata katika mazungumzo ya kawaida tu, yani ni matusi, anawachekesha watu kwa sababu ya matusi yake. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, haipendezi, sio tabia nzuri, haifai. Tunaelekea wapi? Haikuwa sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hata kama akigombana na mtu eti anamlani, kwenye ugomvi anamwambia, akiona mtu anapandisha sauti, mtu anamlani mwenzake, anasema ya kwamba malahu tariba jabinuhu, malahu tariba jabinu, ana nini yule? Mbona mikono yake imeishika michanga? Mbona mikono yake ameiweka kwenye michanga? Kwani mbona anajichafua kwa sababu ya matusi? Yani mtu anakuwa ni muongo, anakuwa muongo, anakuwa anatukana, anatukana, anatukana mpaka anaandikwa mbele ya Allah kwamba mama fulani ni mwenye kuwatukana watu sana duniani, mzee fulani ndio anaongoza kwa matusi katika huu mkoa, katika huu mji, katika huu mtaa. Ndio sifa nzuri hiyo Muislamu? Wallahi haipendezi. Sio sifa ambayo Muislamu inatakiwa awe nayo.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa halipizi, yani ubaya kwa ubaya, halipizi kisasi. Asayia bisayia, yani ubaya kwa ubaya. Haikuwa desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikuwa hivyo. Ukimfanyia mabaya, yafu wa yasfah, anasamehe, anapuuzia tu, wala hajali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tumuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.